Taka cha uvunguni amekisukuma kitanda na amechukua kile ambacho alikuwa anakihitaji hadi wahenga wenyewe hawaamini. Karibu ndani ya Dara Sports, jina langu ni Florence Renatus. Lazima tuanze kwa furaha furaha bwana, sababu mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa kufurahia kweli kweli, na Watanzania kwa sasa wanafurahia kweli kweli kile ambacho kilitokea kwa FAR Rabat Morocco. Kijana mdogo kutokea ardhi ya Tanzania, tulikupa updates zake kuanzia siku ya kwanza ambayo shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF lilimtaja kwamba bwana mdogo, wewe upo kwenye orodha ya wale ambao huenda wakachukua moja ya tuzo kubwa tu barani Afrika. Lakini tukakupa updates na magani ambavyo unaweza ukampigia kura na watu wakaitikia wito. Kijana akapigiwa kura za kutosha, hatimaye hapo jana Clementino Mzize akatoa tuzo ya mchezaji, akatoa tuzo ya goli bora la mwaka bwana, mchezaji bora ndiye Ashraf Hakimi. Karibu Dara Sports, lazima nikukumbushe kwanza kuhusiana na Tannice, mabingwa hawa kutengeneza pool bora na za kisasa kabisa. Wanapatikana wapi? Mitaani Mabibo Hostel, karibu na mitaa ya Riverside. Ukishafika Mabibo Hostel pale Tannice ni maarufu kweli kweli, ukimuulizia mtu yoyote pale watakuelekeza sehemu ambako wapo. Unajua Mabibo Hostel ni kubwa, lakini kama vile unahitaji kupata information zaidi kuhusiana na pool table bora na za kisasa ambazo wanazitengeneza Tannice, basi unaweza ukawasiliana hata nasi tu Dara Sports. Uwanja wako, uwanja wa comment uko wazi, unaweza ukaweka tu hapo chini, lakini pia ukatutafuta kupitia social platform zetu kwa kutumia ujumbe Facebook au Instagram, tupo huko, unaweza ukatutumia ujumbe tu nasi tukaruka nao. Njoo tukujuze yale ya kimichezo kubwa zaidi. Clementino Mzize.
Hivi unaruhusiwa kufurahi furahi sana hivi?
Unaruhusiwa ndio kufurahi.
Unaruhusiwa kufurahi. Tanzania imeheshimika. Kwa sehemu ya kwanza Tanzania imeheshimika, Mtanzania wa kwanza.
Yes. Wa kwanza.
Mtanzania wa kwanza. Achana na wengine, Mtanzania wa kwanza kuchukua tuzo ya goli bora la mwaka.
Wa kwanza. Goli bora la mwaka. Yes, yeah.
Alichukua Pape Ousmane Sakho akiwa na tiketi ya Simba ambayo ni ya Tanzania, lakini yule ni raia wa Senegal.
Yaani kuna namna ambavyo haikunoga.
Yani ni ya Simba ndiyo, mchezaji ni wa Simba, lakini haina ukubwa ule kama ingelikuwa mchezaji wa nyumbani.
Yeah.
Hii ni mchezaji wa nyumbani. Tunarudia kauli yetu ya asubuhi, unaikumbuka? Ligi yetu kivyetu vyetu, tunaongeza na goli letu kivyetu vyetu.
Okay. Bwana yao usiniambie. Bwana, karibu tena ndani ya Dara Sports, pengine na wewe unalo la kusema kuhusiana na Clementino Mzize, unamtakia nini kutokana na hiki? Hapa ndio mwanzo mpya, ni mwanzo mwingine wa mafanikio.
Ni mwanzo mpya, lakini nisema ni mwanzo mwingine wa mafanikio kwa Clement Mzize
No, mwanzo mwingine wa yeye kuendelea kujijenga kama mchezaji ambaye ni bora barani Afrika.
barani Afrika.
Tuzo ya goli bora inawezekana ni kwa sababu labda amepigiwa kura. Kuna watu wanaweza wakasema hivyo kwa sababu umepigiwa kura bwana, watu wamekuchagua wengi, si labda pengine kuna magoli ambayo yamefungwa ni bora kuliko ya kwako, lakini kwa sababu wewe watu wengi wamekupigia kura, basi ukachukua tuzo.
Wamekupendelea na nini, ukachukua tuzo. Ndio,
Ni mwanzo mzuri kwa Clementino Mzize, na kuanzia hapa anapaswa amini ya kwamba CV yake ya mpira wa miguu imeongezeka na una jukumu sasa lingine la kuendelea kuprove ili Afrika isikusahau, kama ilivyokuwa kwa Fiston Kalala Mayele alivyochukua tuzo ya mfungaji bora wa kombe la shirikisho kwa mara ya kwanza barani Afrika.
ndio, ndio. Mfungaji bora kombe la shirikisho, yes.
Baadaye akaona nikitoka Young Africans, klabu gani nyingine ambayo inaweza kaendelea kunifanya jina langu liendelee kutamkwa zaidi na watu, akaamua kwenda Pyramids. As we are talking right now, ndo mchezaji ambaye ni mchezaji bora wa ndani wa bara la Afrika, ndo top scorer wa ligi ya mabingwa barani Afrika.
Pyramids, yes, wana bara la Afrika, yes, wa Afrika, ndio,
Kwa hiyo ukiangalia CV ya Mayele kwenye soka la bara la Afrika inaanzia mitaa ya Twiga na Jangwani alipochukua kiatu cha mfungaji bora wa kombe la shirikisho.
barani Afrika
Baada ya hapo sasa
ndio hiyo ambayo tunasema the rest imekuwa history. Tayari ni history ndani ya kwenye maisha ya mpira wa Fiston Kalala Mayele. Akisimama leo ndani akamwambia anaweka viatu viwili vya mashindano makubwa barani Afrika.
Very sure.
Anaweka kombe la shirikisho, anaweka kiatu cha klabu bingwa barani Afrika. Alafu anaweza anaweka na mchezaji bora wa wachezaji wanaocheza ligi za ndani. Kwanza ni heshima, na ameendelea, tuseme ameendeleza alichokianzisha mwaka 2023 akiwa na Young Africans, amekiendeleza alipofika Pyramid.
Yeah.
Kwa hiyo yeye hana deni.
Yes.
Sasa kwa Clement Mzize, yeye tayari ameanza safari yake, goli bora ila hapo.
Clement Mzize, yeah.
Ili sasa watu wasikusahau, kwa sababu hata Pape Ousmane Sakho alishalifunga hilo goli, lakini akiwa
Baada ya hapo CV yake ikaishia, yani bara la Afrika CV ikaishia pale.
CV yake ikaisha Afrika. Yes.
Sasa hivi hatamkwi tena, yupo Raja Athletic.
Hata yes.
Watu hawamzungumzi tena, that's all. Kwa hiyo hata kwa Clement Mzize nilivyokuwa nazungumza ni kwamba mwanzo wa kuendelea kujijenga umefika, umeanza, yani Kuna sehemu umefika.
Ndio. Upya. Ndio.
Sasa ni kazi yako wewe Clement Mzize kuendelea kuikuza profile yako. As we are talking right now, ni mchezaji ambaye kuna timu ilimhitaji kwa dau la bilioni 5 za Kitanzania.
Kusema transfer market yake saizi ni kubwa sokoni. Yes. Ni mchezaji ghali kwa sasa Tanzania kwa wachezaji wanaocheza ukiachana na Faisal, bado ni anafuata Clement Mzize, wachezaji wakubwa ndani ya Tanzania ambao wanauzwa ghali wazawa.
Yani ni Unamuona ni Clement Mzize.
Yes.
Kwa hiyo hamna namna nyingine ambavyo unaweza ukaprove kwamba wewe bado ni mchezaji mzuri zaidi ya kucheza uwanjani na ukacheza vizuri na kwa kiwango cha hali ya juu.
Hali ya juu, ndio.
So ni mwanzo mzuri kwa Clement Mzize, lakini ana jukumu kubwa la kuendelea kustick sasa katika ubora huo ambao watu leo tumemuona nao. Kwa hiyo leo umetoka kuwa kufunga goli bora la mwaka, we hope siku moja unaingia kwenye kinyang'anyiro cha mchezaji bora wa mwaka ambao ushawishi ni mkubwa kwamba unaweza ukaenda kuchukua. Mfano leo tunavyozungumza, Fiston Mayele alikuwepo, Mohamed Bechi alikuwepo, Osama Lamlioui kwenye kinyang'anyiro cha Interclub Player of the Year.
Usema la Malawi, ndio.
Alafu Fiston Mayele ndiye ambaye kila mtu alikuwa anaona anastahili kubeba hiyo tuzo. Hamna mtu mwingine alikuwa
Yaani ulikuwa huna doubt ukimtaja Fiston Mayele, yes, unaona ni mchezaji bora na ni mfungaji bora. Yaani huna mashaka mashaka.
Okay.
Yes.
Ukifika kwenye mchezaji bora wa mwaka barani Afrika, Hakimi, Salah, Osimhen. Yaani kila kipindi tu Patrice Motsepe na Gianni Infantino walipokuwa wanaenda kutaja jina la mchezaji bora wa mwaka, watu walikuwa wameshaanza kuimba huko, anasema Ashrafu Hakimi. Yaani watu walikuwa wameshaanza kuitikia huku, wale audience ya Ashrafu Hakimi, Ashrafu Hakimi, mpaka Motsepe akabidi awazuie, then ndo akatamka kwa pamoja na Gianni Infantino.
Hakimi watu washampa mtu wao. Yes.
Kwa hiyo lazima siku moja na wewe useme nifikie hiyo hatua kwamba
Yaani pale unaposimama huna mtu wa kuanza kukubishia. Yaani hata hamna wa kupinga pinga yani.
yaani unapowekwa kwenye orodha ya mchezaji, yani kwenye kinyang'anyiro fulani, hamna mtu ambaye ana doubt na wewe.
Ndio.
Yani kila mtu anaamini ya kwamba hujaingia pale kwa kubahatisha.
Yes. Ana mtu sahihi.
Yani wewe ni mtu sahihi
Sio umebebwa labda wengine wanasema labda mbeleko. Yaani ukisimama pale kila mtu, hata mtu anayetafuta labda hamna namna ya kukupinga. Yaani wewe ukisimama takwimu zako zinakubeba. Kwa hiyo hata ukisimama hamna hata mtu wa kutokea pembeni kubishi.
Yes.
Ukibishi unapewa ushahidi hivi na hili. Kwa hiyo ina maana hata pale usingemtaja Achraf Hakimi, mtu angekwambia mbona kuna moja mbili mbili ile hapa kalifanya. Kwa hiyo ina maana hata ufanye uchakachuaji, lakini watu wenyewe wanajua hata kama amefanya hivi, aliyestahili alikuwa ni fulani, wanajua kuna kitu umekifanya. Kwa hiyo ili uondoane haya maneno, Clement sema, nimesema bahati mbaya Clement Mzize amepata hili tuzo, alafu ndio hivyo yuko nje. Ni muda unaona hizi mechi tatu za group stage, hizi mechi tatu za group stage kidogo angelikuwepo fiti, zingemuongezea kitu.
Yani no problem. No problem.
Ndio.
Tuzo ni ya msimu uliopita. Hamna shida. Tuzo ni ya msimu uliopita.
Nasema safari si ya msimu huu, safari
Msimu huu labda kitu ambacho kinaenda kufanyika ni kwamba msimu huu anaenda kuanza mashindano ya kimataifa ambayo ndio amemfanya leo amechukua tuzo ya goli bora la mwaka, yanaenda kuanza yeye akiwa nje ya uwanja.
yuko yes.
No problem. Yani injuries kwa mchezaji yoyote duniani, hiyo ndo moja ya changamoto kubwa kwenye kazi ya mchezaji.
Ndio.
Yani anaweza kuwa na matatizo ya kifamilia, lakini when it comes to injury ni kitu ambacho kimekuwa kikiwaumiza sana wachezaji, kitu ambacho kimekuwa ni changamoto kubwa ambayo ni ya kibinadamu na inevitable, yani huwezi kuiepuka.
Ndio.
Sawa, changamoto ya kibinadamu ambayo huwezi kuiepuka. Ndio maana leo Young Africans waliingia mkataba na ile kampuni ambayo inatumia artificial intelligence.
Kuiepuka, ndio.
Moja ile kampuni ni kuchukua data za wachezaji na kuangalia mwelekeo wa mchezaji uko vipi, yani mwili wa mchezaji uko vipi.
AI.
Ndio hiyo sayansi ya mpira ambayo tulikuwa tunaizungumza hapa.
Ndio.
Kwa ile inaweza kumpa alert benchi la ufundi kwamba huyu mchezaji ametumika sana, anahitaji apate mapumziko ya mechi takriban 2 au 3 za kimashindano asicheze, kwa sababu akiendelea kucheza anaweza akapata injuries ambazo zinaweza zikamweka nje.
Ndio.
Kwa Clement Mzize ukiangalia alipata majeraha muda mrefu toka ya nani ipo timu ya taifa michuano ya CHAN, katoka pale karudi kwenye pre-season, lakini Young Africans wamefika sehemu wakaamua wamweke nje ili afanywe kabisa upasuaji.
Ndio.
Kwa hiyo the issue is ikishatokea injury ni namna gani sasa unarudi uwanjani?
Ndio.
Yani namna gani sasa unarudi uwanjani kuendelea pale ulipoishia.
Kuendelea pale ulipoishia.
Yani talent ni talent. Yani Ronaldo alishawahi kupata injury akakaa nje ya uwanja zaidi ya miezi miwili.
Ndio.
Messi alishawahi kupata injury zaidi ya miezi miwili, sijui Neymar. Yaani wachezaji wote duniani walishawahi kupata injuries ambazo ziliwafanya wakae nje ya uwanja. Lakini ukirudi, je, unafanyeje? Then issue huwa inakuja hapo. Lakini kama una talent, talent itakubeba tu. Hamna shida, yani talent itakubeba.
Nakubeba tu.
Afu kingine kinachokuja ni Efforts zako, kwamba ukiangalia nilikuwa bora kwa kiasi fulani, nina kipaji, nimekaa nje ya uwanja, then nikirudi uwanjani lazima, ndio nina kipaji, lakini efforts lazima ziwe nyingi ili nirudi kwenye ubora wangu.
Juhudi. Ubora wangu ule, ndio.
Kwa hiyo namkumbuka Diego Simeone, kocha wa Atletico Madrid, aliwahi kusema talent without efforts is just nothing.
Ndio.
Yani unaweza ukawa na kipaji ila usipokuwa na juhudi uwanjani we yani si chochote.
Ndio.
Alikuwa anamaanisha baadhi ya wachezaji wa Atletico ambao hasa alikuwa anamzungumzia Fernando Torres kipindi kwa Atletico Madrid, mchezaji ambaye ni mzuri, lakini alikuwa anaona kama jitihada zake uwanjani sio ni ndogo, na kutokana na mfumo ambao Diego Simeone anautumia yeye anatumia ile philosophy ya kujilinda zaidi na kushambulia kwa counter attack, ndio mfumo wa Diego Simeone.
Ni ndogo. Ndio. Ndio.
So
Kwa ina maana inahitaji wachezaji wawe na uwezo wa kukimbia.
sana. Sasa kuna namna ambavyo alikuwa anamuona Fernando Torres kama vile anamgharimu sana uwanjani.
Kwa ina maana inapotokea, ndio.
Kwa hiyo ndio ukiwa na kipaji, lakini juhudi ndizo ambazo zitakubeba zaidi na kuonekana kama mchezaji bora. Let us be honest. Ronaldo ana juhudi sana. Ronaldo ni mchezaji ambaye juhudi zake ni nyingi uwanjani.
Ni kubwa sana uwanjani, anajituma mazoezi, ukisema hata ratiba yake ya mazoezi ni makubwa.
Ukimzungumzia Messi, yes.
Niliwahi kusikia story ya alikuwa anahadisia Giggs, nafikiri anasema akiwa Manchester United, anakuambia yule jamaa anawahi mazoezini kabla, yani unatarajia umwahi, lakini unashangaa yeye ndo amekuwa wa kwanza kufika mazoezini.
Kwa hiyo hata kwa Clement Mzize msimu huu haujaanza vizuri kwa upande wake, hilo anapaswa aliaccept na akubali ni sehemu ya ubinadamu, ni kitu ambacho kimetokea lakini hauwezi kukizuia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunasema ni mipango ya Mwenyezi Mungu, tunashukuru kwa kila jambo.
Ndio.
Then secondly, ikishatokea unafanyeje? Kwa sababu imeshatokea ndio, na maisha yanapaswa kuendelea, unafanyeje?
Na maisha yanaendelea kuendelea, ndio, yes.
Ndio, zipo juhudi ambazo zinaweza zikakufanya wewe ukarudi tena kwenye hali yako ya kawaida.
Kwenye career yako na kuendelea kujituma pale ulipoishia ili uendeleze.
Kwa hiyo
Unafanyaje ili uendeleze? Ndio juhudi, lazima uongeze juhudi ya ziada kwa sababu umetoka kwenye majeruhi, hautofika haraka, unaanza. Kwa hiyo unabidi taratibu taratibu urudi na uhakikishe unakifanya kile ambacho ulikuwa unakifanya msimu uliopita ili uendelee kurudi kwenye ramani ya Afrika.
Yes. Yeah.
Unajua kibovu hapa ni kimoja tu, haya mashindano ya CAF huwa yana muda fulani, sio kama mashindano ya ligi ambayo yana muda mrefu. Haya ni swala la muda mfupi, mnaanza group stage, ukibahatika almost ni mechi chache sana. Kwa hiyo unatakiwa ujitahidi ndani ya hizi mechi chache ambazo unabidi ucheze, uonekane ili uendelee kuzunguka kwenye nini, ramani ya Afrika. Kumbuka hii ramani ya Afrika inafanyaje? Inasakwa kutokana na timu uliopo. Kama Yanga amepata bahati ya kuendelea mashindano na mchezaji naye ndio hivyo alitakiwa naye aendelee kwa alipo safari yake ilipoishia goli bora saizi, tuna baada ya goli bora tunatarajia aingie kwenye nini, mfungaji bora. Anaweza Clement Mzize anaweza kuingia katika nafasi ya ufungaji bora, ana uwezo wa kusogea kuwa mchezaji bora, namna atakavyoisaidia Young Africans yeye mwenyewe binafsi, jitihada zake uwanjani zinaweza kumsaidia. Kwa hiyo tutarajie tumuone Mungu panapo majaliwa akirudi akiwa vizuri sasa, tumuone akianzisha safari yake iliyoishia msimu uliopita katika kampeni ya kimataifa, ili sasa aweze kurudi pale alipo, ili Afrika iendelee kumzungumza. Leo hii ni nadra sana Fiston Kalala Mayele, hata kama msimu huu ukianza na Pyramid asipokuwa na msimu mzuri, Afrika imsahau. Ni haraka sana Afrika kumsahau.
Sawa.
Labda atokee mshindi mwingine, yeye ndo aanze kusahaulika, na penyewe utaanza kumsahau baada ya miaka 3 mpaka 4 mbele, ndo unaanza kumsahau, kwa sababu tayari kuna kitu amefanyaje, amekitengeneza usiku wa jana. Kwa ile ni historia yake. Alianza 2023 akiwa na Yanga, akachukua kiatu cha kombe la shirikisho. Saizi amechukua cha klabu bingwa barani Afrika, amechukua mchezaji bora wanaocheza ligi ya ndani. Ni heshima ameitengeneza. Kwa hiyo tunatarajia sasa sio tena tusimpe tena kazi Francis Mzize, Clement Mzize, kwamba yeye ndio pekee yake, na wachezaji wengine ambao wapo kwa sasa, wapo katika vilabu vyetu hivi vya Simba na Yanga, ni taski yao kufanya kuhakikisha na wao wanakuwa kwenye majina makubwa kama wachezaji bora, magolikipa bora. Tuone na sisi wengine wa Tanzania baada ya kulitoa goli bora iwe chachu kwa wachezaji wengine ndani ya Tanzania. Mbona Clement Mzize ameweza? So and us we can. Waendelee kujaribu. Sasa baada ya kumzungumza Clement Mzize msimu mmoja, tuanze kuwazungumzia na wachezaji wengine wakubwa nchini Tanzania ambao wana nembo ya Tanzania. Watoke kwenye vilabu vyetu lakini wakiwa na nembo ya Tanzania.
Yeah, inawezekana ni mawazo mazuri kutoka kwake Hassani Sadam, mtazamaji wa Rara Sports. Huenda nawe una comment nzuri ambayo unatamani kumwambia Clementino Mzize. Huwa wanapita huku kuangalia mitandaoni watu wameandika andika nini, wamenisifia au wanasemaje. Inawezekana pia wakakusifia. Niliwahi kusema kuwa namba moja sio shida.
Ku maintain namba moja ndio huwa ni tatizo kubwa sana. Mfano mimi kipindi nasoma, nilikuwa namuomba sana Mungu nisiwe namba moja, kwa sababu ingenipa pressure kubwa sana mimi kwenye usomaji wangu, kwa maana ya sitaki mtu anitoe pale nilipo, right?
Ndo kazi.
Sinipo namba moja. Kwa ukiwa namba moja, yani utamani tena kutoka namba moja.
Kutoka namba moja.
Sasa kutamani kutotoka namba moja kwa maana ya uhitaji wewe ku maintain ile namba moja, hapo ndo inahitajika juhudi za hali ya juu.
Ndio.
Kwa hiyo hata kwa Clement Mzize leo kawa moja ya wachezaji bora barani Afrika.
Ndio.
Yani katika tuzo za CAF 2024-25, jina la Clement Mzize lipo kama mmoja wa wachezaji ambao ametoka Tanzania kwenye klabu ya Young Africans, katoa tuzo. Tuzo gani? Ni tuzo ya mfungaji bora wa goli bora, goli bora la mwaka.
Goli bora.
Kwa hiyo ikishatoka pale kama mchezaji unaanza kuona nina kazi kubwa sana ya kufanya ili kwenye records za CAF isiishie tu 24 25.
Ndio.
Ukiweka na umri ambao mimi niko nao, wanasema ni umri mdogo ambao huenda msimu huu labda kwa sababu nimeanza na majeraha, lakini nina kitu ambacho ninaweza nikaja nikakiofa baadaye kikanifanya jina langu lisitoke kwenye ule mzunguko wa wachezaji ambao wanazungumzwa sana kwenye bara la Afrika.
Bado. Ndio. Bara la Afrika, ndio.
Inawezekana usizungumzwe sana ukazungumzwa angalau kidogo. Yaani ile kidogo ni kutokana labda na namna gani ambavyo ulianza msimu kwamba sikuanza vizuri, that's why nimezungumzwa kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo unatupa hope kwamba kama huyu jamaa angeanza vizuri msimu huyu, labda angekuwa amefanya kubwa zaidi ya hii.
Ndio ya kila alichokifanya, ndio.
Kumbuka wanaotamani nafasi kama yako ambayo leo umeipata ni wachezaji wengi sana.
Wachezaji wengi sana.
Kila siku kuna talents mpya zinanyanyuka duniani.
Ndio.
We are talking right now, Morocco under 20 ndio imechukua timu bora ya taifa ya mwaka.
Ndio ya mwaka.
Yaani Morocco under 20 ilikuwa inagombania na timu ya taifa ya Morocco ya ile ya kina Ashraf Hakimi, kina Amrabat, kina Bounou, walikuwa wana compete.
Ya wakubwa. Ya wakubwa, ndio.
Walikuwa wana compete pia na Cape Verde ambayo imefuzu World Cup.
World Cup, yes, ambao kocha bora ni kocha bora wa mwaka ni kocha Bustino wa Cape Verde, yes.
Ambaye kocha wao ndo ameenda kuwa kocha bora.
Ndio amekuwa kocha bora wa Afrika.
Kwa hiyo leo kuna talents zingine zipo Morocco under 20 zinaenda kuchezea vilabu vikubwa.
Ndio. Vikubwa. Yes.
Sawa. Kwa hiyo inawezekana msimu ujao usipate tena nafasi kama hii uliyoipata, lakini inawezekana msimu ujao ukaja na kitu kingine kipya, right?
Ndio. Kipya. Yes.
Ambacho kinaendelea kuifanya Afrika ianze kusema kwa hiyo
Wewe ile mradi uendelee kuzunguka kwenye midomo ya waandishi wa habari Afrika kwenye zile tuzo. Ina maana hata kama sio 2025 26 tusikuone, lakini tukuone tena 26 27.
yeah.
Yaani ile mradi uendelee kuwa kwenye seko za tuzo za Afrika inakupa heshima. Kuna mchezaji mfano kama nilikuwa naangalia golikipa bora wa Brighton, huyu raia wa Nigeria, golikipa yule mwanadada Chimanga kama sio Chimanga.
Yule mwanadada yule. Yule si mchezaji bora wa mwaka yule kwa upande wa wanawake.
Yes, mchezaji bora ni golikipa. Oh, yes, kwa upande wa goli ni yes.
Okay.
Yule hii ni mara ya pili namshuhudia msimu uliopita na huu hapa tena.
Hapana, ni golikipa bora wa mwaka.
Golikipa na yes, golikipa bora wa mwaka.
Mchezaji bora wa mwaka yule dada ametoka Al Hilal, taifa ni Morocco.
Sio ni huyu ni golikipa wa Nigeria, ni raia wa Nigeria anaidakia Brighton ya England mara ya pili tena hii.
Yeah. Yeah, sawa.
Msimu uliopita 24 25 na hii hapa msimu wa 23 24, huu hapa msimu wa 25 24 amechukua tena mara ya pili.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo Afrika inaendelea kumzungumza.
Sawa.
Kwa alichokianzisha Clement Mzize kisiishie hapa. Tukitarajie tena hata kama huu msimu ndio hivyo ameuanza vibaya, tumtarajie hata msimu unaokuja aendelee kuwemo katika vichwa vya Afrika na midomo ya waandishi wa Afrika.
Sawa.
Kwenye tuzo tumuone
Bana, tunakushukuru sana wewe ambao ulikuwa pamoja na sisi, mimi pamoja na Hasani Sadam tulikuwa tunayazungumza hapa kuhusiana na Clementino Mzize na nini ambacho amekifanya kwenye bara la Afrika. Hakika historia imeandikwa, tumetoa moja ya wachezaji kutokea katika ardhi ya Tanzania, tena Mtanzania kabisa. Achana na Papa Ousmane Sakho, yule alitoa tuzo ya goli bora la mwaka, lakini kuna namna, kuna kitu fulani kilipungua ambacho msimu huu kimeongezeka, kwa maana ya ule Utanzania. Kwa hiyo akimtaja Clementino Mzize wanamtaja kutoka klabu ya Young Africans inayotoka nchini Tanzania, lakini ni kijana wa Tanzania. Ukiangalia pale kwenye tuzo za CAF, wa Morocco wamezikomba sana.
Tanzania. Naam.
Lakini tuseme huu ulikuwa ni msimu mzuri wa Morocco.
Wamefanya balaa pale.
Huu msimu ulikuwa ni msimu mzuri kwa Morocco. Taifa zima la Morocco ulikuwa msimu wao bora kabisa wa mashindano. Nafikiri kila mtu atakubaliana na mimi kwa sababu ulikuwa ni msimu bora. Kwanza unamzungumzia Achraf Hakimi ambaye ndo kama ndo nembo sasa hizi.
Wewe ulisema nani Osimhen pale?
Nilisema Osimhen ndio, kwa sababu nilikuwa na sababu zangu nje, lakini ukiangalia
Sababu zako ambazo hata CAF hawawezi kuzitilia maanani.
Lakini ukiuhalisia unakubaliana kwamba Achraf deserve.
Leo ndo unakubali.
Leo I deserve.
Yani leo ndo unakubali, sio jana.
Yes, nimekubali. I deserve.
Bwana, asante mpaka wakati mwingine tutakapokutana tena. Bye.